Shule.
Wewe Pentagon.
Ah,
Simama hapo kwanza.
Nafula. Nini tena? Hii tai iko inanisumbua kufunga funga. Hmm? Unasema nini?
Dada yako ako wapi?
Sister yangu?
Eh.
Si ako home, nimemwacha home.
Alirudi saa ngapi?
Wewe si unajua penye anafanya kazi.
Alirudi saa ngapi? Wewe jibu swali.
Sa ametravel amefika jana asubuhi.
Enda uambie dada yako.
Hata ame Eh?
Enda uambie dada yako nimesema achane na baba yangu.
Eh, hii ni maneno gani tena kwa huu muji?
Penye imefika sasa niko kuja kuambia mama yenu.
Nini mbaya Nafula? Unajua mimi niko naenda shule.
Babangu amekata tu miwa juu. Unaenda shule alafu mimi siendi shule. Dada yako amekula pesa zote za baba yangu za miwa. Tunaendaje shule?
Aje tena?
Ambia dada yako achane na baba yangu. Amekula school fees yetu yote. Babangu amekata tu miwa juzi. Unakumbuka miwa yetu yenye huko juu hiyo?
Upande wa juu hapo hivyo.
Hiyo, babangu amepata pesa ya miwa last week na akapotea wiki mzima ndiye amerudi jana.
Ah.
Na dada yako pia amerudi jana na fununu ziko huku nje wamekuwa na date.
Sasa tangu lini? Tangu sister ushaisikia sister yangu akidate wa babas?
Mimi bado nimekwambia enda labda ameanza na baba yangu.
My beloved sister na wababas.
My beloved sister. Huyo pia unaweza muite beloved.
Tangu lini?
Eh, atita. Enda uambie sister yako achane na babangu amekula school fees yote.
Eh.
Pesa ya miwa imeisha.
Msio mmeona wivu, msio mmeona wivu.
Wivu gani?
Unajua wivu kwa sababu umeona sister yangu amekuja, unajua amelipa fees.
Eh.
Mimi amenilipia fees, unaona?
Amekulipia fees na pesa yetu ya school fees.
Ona, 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 ona. Bagi mpya. Ha? Alafu tena vitabu niko na text mpya mpya.
Ati text tu. Alafu sisi hatuna. Wewe una feel aje wewe unaenda shule umelipiwa fee, sisi hatujalipiwa tunakaa nyumbani.
Sasa hiyo ni maswala ya baba yako na wazazi wako na mama yako ndio wanafaa wajue.
Baba yangu na mama yangu ama baba yangu amekula pesa na dada yako imeisha pesa ya miwa yote.
Nani alisema hivyo? Nani?
Tumekuwa tunaangalia kwa simu, madha kuna transactions. Babangu ametumia dada yako pesa mingi sana.
Nani ajui sister yangu anafanya kazi Nairobi?
Ama unataka nini nikuje na hiyo message ya M-Pesa?
Nani ajui? Nani ajui kwa hii area sister yangu anafanya kazi Nairobi?
Ati na hakuna vitu ya kufanya kazi Nairobi. Sister yako ameenda na baba yangu wamepotea wiki mzima, ndio wamerudi jana. Pesa amekuwa na
Utasema hata hiyo nyumba yetu pesa zenye sister yangu alitujengea nyumba pia ni pesa zenu.
ona. Kila babangu akikatanga tu miwa kwenu maendeleo inaanza. Kila akikata miwa kwenu maendeleo.
Na Flo, na Flo, kama umetumwa nyumbani sema tu, lakini roho safi tu, mimi nimetoka nyumbani nilikuwa naenda shule.
Hii kofia yenye umevaa kwa kichwa hii babangu akitoka alikuwa amevaa hiyo kofia.
Tafadhali. Mama yo, hii ni brand new nimeletewa jana.
Amerudi ana. Brand new gani hata sunuke unusu uone inanuka uzee.
Hii
Toka hapo na iko hadi mpaka amehama na kofia ya babangu.
ni mpya. Hii kwanza hata Nafula, sister yangu hawezi tembea na wababas.
Ati hawezi tembea na wababa.
Please. Naacha kuharibia sister yangu jina. Sister yangu anafanya bidii. Hata mimi nikimaliza shule ananitafutia kazi, naishia
Anafanya bidii wapi? Bidii gani? Ataenda kutafutia mama venye yeye amezunguka na wababa.
kwa jiji.
Kwa jiji.
Tutakosana.
Tuache tukosane.
Tutakosana Nafula.
Tutakosana. Wewe umevaa vizuri, umevaa uniform mpya, bagu mpya. Alafu mimi sina school fees ya kwenda shule.
Hii ni bidii ya sister yangu. Sister yangu tulimsomesha, mamangu alimsomesha. Sasa saizi tuna reap matunda. Unaona?
Wewe rudi nyumbani uende uulize dada yako alitoa wapi hizi pesa.
Ananilipia fees. Ah ah, ah ah.
Ama niende nitaingiza madhe kwa hii story unajua.
Babako si ni mtu mkubwa?
Niko kuingiza madhe kwa hii story.
Babako si ni mtu mkubwa? Enda mumuulize vizuri pesa za miwa alipeleka wapi. Hii maneno ya kutumwa labda umetumwa na mama yako.
Alipeleka wapi na messages ziko kwa simu alitumia dada yako? Ama unafikiria mimi naongelea vitu zenye sijui?
Nafula. Watu majina hufanana.
Majina gani?
Muulize vizuri babenu alipeleka wapi pesa za miwa. Sister yangu amefika jana, hata mi niko sawa, naenda shule.
Alipeleka kwa dada yako.
Maneno ingine mimi simo.
Unaenda shule na pesa zetu.
Mimi simo kabisa. Jasho la sister yangu ndo unaona mi nang'ara hivi.
Uambie dada yako tusikutane. Mimi siwezi kaa nyumbani kwa sababu yake.
Ninang'ara, ninang'ara kwa sababu ya jasho la sister yangu.
Unang'ara.
Nimelipiwa fees, acha mimi niende shule. Nyinyi mambo yenu ya familia na fees mushughulike wenyewe, mimi simo.
Eh, uende uambie dada yako achane na baba yangu.
Eh, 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 eh.
Siwezi kaa nyumbani hii miaka yote ati kwa sababu hakuna school fees na dada yako ndiye anakula.
Eh.
Kila tu babanga akikata miwa anapotea na aka sister yako. Eh. Uende uambie dada yako ajiheshimu, achane na baba za watu.